Leo ukiangalia mwanamke wa Kiislamu yule muumini wa kweli hawezi kuwa sawa na mwanamke asiyekuwa Muislamu. Leo hii ukitembea ukinunua ndizi, ndizi tu hii, ndizi ya kibanda na ndizi ya supermarket, bei zake ziko sawa? Haziwezi kuwa sawa. Kwa sababu gani? Ndizi ya kibanda na ndizi ya Naivas au ndizi ya Nakumatt haiwezi kuwa sawa. Kwa nini? Na zote ni ndizi. Kwa sababu ndizi hii tayari iko barabarani, ile iko ndani, imehifadhiwa, iko ndani huko haionekani. Ile ipo kwenye AC, ile ipo kwenye tiles, ile imehifadhiwa vizuri. Haya, leo chukua sweet. Sweet ya kwanza ukafungua karatasi yake ukaitupa chini, alafu chukua sweet nyingine ina karatasi yake utaitupa chini. Nani ataiokota? Utakota ipi? Yenye karatasi au ile ambayo imetolewa karatasi? Kwa nini? Kwa sababu ile ambayo kwamba ina karatasi iko safe. Kizungu anasema iko safe. Unajua sio Tanzania, kizungu si mdomo wetu eh. Nikikosea kizungu msinicheke. Kwa hiyo sasa ile ya karatasi inakuwa iko safe. Kwa sababu gani? Haina mchanga, haina bakteria. Lakini ile ambayo kwamba imetolewa nini yake ya juu, karatasi yake inakuwa ni chafu. Huyu ni mwanamke wa Kiislamu na mwanamke wasiyekuwa wa Kiislamu. Kwa maana gani? Mwanamke wa Kiislamu lazima ajistiri vizuri, avae baibui vizuri, avae hijabu vizuri, amejistiri. Huyu ndio mwanamke wa Kiislamu. Lakini cha ajabu, kuna baibui zimekuja siku hizi, baibui zinaitwa stylish. Leo mwanamke wa Kiislamu anavaa baibui, hapa mbele imepasuka yote, amevaa jinsi lake au amevaa zake tight, amevaa baibui, alafu akitembea baibui inapepea nyuma hivi kama Superman. Inna lillahi. Uislamu dini ya raha sana. Leo Muislamu leo wa Malaba, ukitoka hapa ukaenda Amerika ukamkuta Muislamu wa Amerika ukamwambia assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wallahi yule Muislamu anasikia raha, yuko tayari kukusaidia kwa sababu ni ndugu yake bwana. Alafu hili neno assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, hii salamu ni si wasema ya Kiislamu, lakini haya ni maongezi ya Kiarabu. Kiswahili maana yake assalamu alaikum, amani ya Mwenyezi Mungu, wa rahmatullahi, na rehma ya Mwenyezi Mungu, wa barakatu iwe juu yako. Hebu angalia hii salamu. Hii salamu kumbe ni maombi bwana. Leo hii unamsalimia mtu asiyekuwa Muislamu.